Kwingineko ni kwamba WAKAAZI kutoka kijiji cha Kaite katika wadi ya Marmanet katika kaunti ya Laikipia wameandamana kuhusiana na ongezeko la visa vya utoroshaji wa bangi katika eneo hilo licha ya miito ya kukabiliana na hatari hiyo inayofanywa na serikali. Wakazi hao walifanya maandamano ya amani hadi nyumbani kwa mshukiwa ambaye walimtuhumu kuuza magugu hayo hata kwa watoto wadogo. Wakiwa na nia ya kumkamata mshukiwa huyo, walimkosa nyumbani kwake huku wakidai kwamba alifahamishwa na maafisa wa usalama wa eneo hilo kukimbia ghadhabu ya wakazi hao waliokuwa na hasira.
Sababu bagi hapa ni kama kuuza tu sukari. Bagi inakunywa kila wasichana anakunywa, watoto wa hii shule ya Kaite wamekunywa bagi, kila kitu hakisimami kwa nyumba, kama ni dramu, kuku, hatufanyi kitu hicho. Sasa mimi kwangu kwanza mimi naumwa.
Hii serikali yetu ya Ruto itusaidie ili sisi tupate usaidizi. Ni vile tumekasirika.
Mimi nilikuwa na mtoto form 3 aliacha shule na hajaacha shule juu ya kitu kingine, ni bagi. Sasa hii maneno tunataka tujue kama hii ni barua ilipeanwa tukunywe bagi, watoto wauze bagi ama inaendelea namna gani? Kama hamtachukua sheria, kwa sababu kama hii askari mmeleta hapa juu, hiyo anakuja kuchukua sesi kila siku. Hata saa hii walikuwa hapa na akamwambia atoroke.